Fanye tathmini ya mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Pira dume limeshuhudiwa haswa. Ni KCTV, tuko na Dosa Yanga kama ambavyo watu wamezoea kumuita, lakini Dosa Mohamed ndio jina lake rasmi. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari, umeshuhudia boli
Nimeshuhudia mechi bora, mechi nzuri, mechi ya kimkakati, mechi ambayo binafsi imenifurahisha, mechi ambayo binafsi naamini kila Mtanzania amefurahi.
kwenye mechi za Simba? Hili nimeamua kuliweka la kwanza kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi baada ya mechi za Simba kuisha. Hata akipewa dakika 10, 15, 20, Morris Abraham anazungumzwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji walifanya bora kushinda miongoni mwa wachezaji ambao walianza. Morris ana kitu gani cha kipekee mpaka kuimbwa namna hii?
Special. Special.
No one.
Unajua Morris Abraham nishai kumzungumza sana. Watu pengine wakaja na hoja zao tofauti, lakini binafsi naendelea kuamini Morris Abraham ni mchezaji bora. Binafsi naendelea kuamini Morris Abraham ni mchezaji mzuri. Ndugu zangu wa KC, na hili lichukueni. Afrika nzima. Afrika nzima ukimuondoa Amad Diallo wa Manchester United
Yule wa Manchester.
ambaye ni raia wa Ivory Coast, hakuna winga mwenye uwezo wa kudribble kifasaha, hakuna winga mwenye uwezo wa kupiga pasi kifasaha, hakuna winga ambaye anaweza kawa ni game changer kama Morris Abraham.
Yaani hapa tunamzungumza kwa Tanzania kwanza, tusiende Afrika. Afrika unamzungumza Hakim Ziyech hapa kaka. Yumo ndani. Unamzungumza Pacome Zouzoua, unamzungumza Celestine Ecua, hawana ubora wa Morris Abraham.
Ukimzungumzia Hakim Ziyech unamzungumzia mchezaji aliyepita. Huu ni wakati mpya. Ndio maana nikasema ukimuondoa Amad Diallo, kizazi hicho, hakuna mchezaji winga mwenye uwezo kubadilisha mchezo, mwenye uwezo wa kucheza pasi kiufasaha, dribbling yake ya kiufasaha kama Morris Abraham. Umemtaja Celestine Ecua, umemtaja Pacome Zouzoua, sio wachezaji wabaya, lakini unapomtaja Morris Abraham kwangu mimi ni special player kwangu. Kwa hiyo nimpongeze kwa namna moja ama nyingine leo tena kuwa mkombozi kwa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia ile mechi ilikuwa inahitaji mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, mchezaji ambaye si mazoezi tu, lakini kipaja kwa kinahitajika zaidi kuibadilisha mechi ya leo. Na nyinyi ndugu zangu mtakuwa ni mashahidi, baada ya Simba kucheza dakika 45 za mwanzo, kuanza kipindi cha pili, mwalimu alivyomuingiza Morris Abraham, mechi yote ikawa imebadilika. Mashabiki wa jukwani watanisaidia, sababu wao ndio walikuwa kwa karibu zaidi, wanaweza kumuelezea zaidi Morris, lakini mimi to me naweza nikasema alikuwa ni man of the match JKT dhidi ya Simba Sports Club.
Pira la kocha Dimitri Pantev ni kama limeanza kuonekana. Nyuma mabeki watatu Wilson Nangu, lakini Kamara, lakini huku Lucien Derok baadaye akaja kuzima Lasini Maodo Kante. Mechi ilianza kwa tempa ya hali ya chini, lakini akaja akafanya sabu, Simba ikachachamaa. Kunaweza kuwa kuna hatari kwa timu pinzani ambazo zitakutana na Simba hivi karibuni, mara baada ya kuonekana wanaweza wakajipata.
Simba wameshinda bonge la game kama walivyozungumza, lakini ni lazima tuchukue nafasi kuwapongeza JKT. JKT wamepoteza mchezo, lakini naweza nikasema hii ndio mechi bora tangu wameanza msimu. Kwa kuna haja ya kuwapongeza JKT kwa wachezaji wao, lakini lazima tudhibitishe kwamba mwalimu wa JKT ni mwalimu ambaye anastahili kuifundisha JKT.
Ahmad
Ni mwalimu ambaye kupitia JKT Watanzania tunakwenda kunufaika naye kwenye AFCON 25 Disemba mwaka huu. Wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri, lakini pia wanacheza mechi ya kimkakati. Leo ukiwauliza Simba tangu msimu huu umeanza ni mechi gani hamtoisahau, watakwambia ni dhidi ya JKT. Lakini JKT hawa hawa sio kwa Simba tu, tafuta timu nyingine yoyote kutoka Dar es Salaam ambayo haijapata upinzani pale kwa JKT. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusiana na JKT, mimi nitakwambia ni timu bora, ni timu ngumu na ni timu ambayo yenye kutoa ushindani kwa msimu. Umezungumzia Dimitar Pantev, kocha wa Simba. Yeye pia ukimuuliza tangu ameanza msimu ni mechi gani hutoisahau, atakwambia ni zile JKT. Inawezekana Sabu zake alizozifanya zikiongozwa na Morris kwangu mimi zimekuwa ni shujaa kwa mchezo wa leo. Nampongeza sana mwalimu wa Simba kwa kuamini Morris anastahili kucheza mchezo wa leo.
Wanazungumza Rushine De Reuck ni miongoni mwa sajili bora, lakini kama leo maji yamempalia Dosa.
JKT ni timu bora. JKT ni timu ngumu. Ukimzungumzia Rushine kama ulivyomtaja, lakini mkumbuke na Hassan Dilunga, what a player, what a game leo. Amecheza vizuri na amemuuliza maswali ya ziada. Wewe beki unaweza kwenda kucheza zile Petro de Luanda? Wewe beki leo unakabana na Hassan Dilunga, vipi kuhusiana na kina Pacome? Kwangu mimi Rushine leo hakuwa kwenye kiwango chake kwa 100%. Na inawezekana si tu kwa kiwango, ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao JKT. Hassan Dilunga kwenye ubora wake, lakini nenda kamzungumzie Sospeter Bajama katikati ya dimba. Lakini nenda kamzungumzie mtu mmoja anaitwa Machezo.
Hassan Nasoro Maulidi.
Machezo.
Mtudumu kweli kweli.
Wajua wakati mwingine najiuliza hawa JKT ni kweli wanafundishwa na makocha kawaida au jeshi lao nilaingilia kati?
Dosa wanasema fitness hiyo.
Wakati mwingine naona unauliza JKT ni kweli Ahmad Diallo ndo anawapa mbinu au Ahmad Diallo anaitwa, ama kuna mtu kutoka jeshi la ulinzi anakuja kuwapa mbinu za ziada?
Amadiali.
Brother, moja ya timu iliyokuwa na fitness bora msimu huu mpaka sasa JKT namba 1. Tuna kila sababu kumzungumza JKT. Amefungwa lakini ameonyesha mechi bora sana na amemuuliza maswali magumu Simba kuelekea mchezo wa CAF Champions League inayokuja zile Petro de Luanda.
Tumalize na hili. JKT kumeonekana kila namna ambavyo msimu unaanza wanaonesha vipaji. Simba amenufaika na Nangu ambaye amewafungia goli leo, amenufaika na Yakubu Suleiman, lakini golikipa wa JKT amefanya save, na huyu kipa sio kipa nambari 1. Pengine Tanzania tunatakiwa tupige jicho sana JKT, tunaweza tulikomboe taifa letu kupitia timu hii.
JKT ukiizungumza, licha tuna uwekezaji wake kwenye wachezaji, lakini bado kwenye miundombinu wamewapiga bao vilabu vingi sana nchini Tanzania. Leo unamzungumzia goalkeeper anaitwa Gonzo kama sikosei. What a match kwake. What a save amefanya. Ni mchezaji ambaye amefungwa lakini kwenye historia yake hatoisahau mechi ya leo. Kwa hiyo niwaambie wachezaji wa JKT, mna vipaji, mna uwezo, endeleeni kutunza. Tunafahamu kuna sababu nyingi za kumuondoa mchezaji kwenye tasnia yake, lakini kama wachezaji wa JKT wakiamini mpira ni maisha, braza, kwa Tanzania nzima tunakwenda kunufaika kupitia JKT. Wachezaji wazuri, fitness ya kutosha, lakini ushindani wa hali ya juu ambao tunaupata kwa wachezaji wa JKT. Na sio tu wachezaji JKT, pia Watanzania wanaofaidika kupitia na kocha Ahmad Diallo. National team imemwamini, TFF imemwamini. Leo tunakwenda AFCON 25 Disemba hiyo, coach assistant akiwa ni nani? Kwa hiyo kwangu mimi inatosha kuwazungumzia JKT kwenye leo chanya zaidi kuliko timu nyingine, hususan kwa mechi ambayo leo ametupa dhidi ya Simba Sports Club.
Dosa, shukrani sana.
Asante sana.